Ngoja, Kijili sababu ya kutokucheza ni ipi?
Sijajua.
Kijili sababu ya kutokucheza ni ipi?
Mimi sijui.
Sasa alikuwepo huyu Fadlu.
Alikuwepo.
Eh?
Alikuwepo.
Mimi namuonaga Fadlu, umenielewa? Labda kwa mtu asiyejua mpira. Ila kwa mimi ninayejua mpira, naona ile ni pipi ya kumung'unya tu.
Kwa hamna kocha.
Hamna kocha pale. Hamna kocha. Hamna kocha, mimi narudia. Hamna kocha.
Mna roho mbaya nyinyi.
Sio na roho mbaya. Ngoja nikwambie. Kama mtu angalia toka ameanza, Shemaron ni chomeshaji. Hussein Kazi amechomesha, ndio apewi mechi. Chasambi sasa hivi wataanza kusema asipewe nini? Mechi. Haya, uje huyu nani Kijili nimemtaja, Hussein Kazi nimemtaja, huyu sasa hivi anakuja nani? Kuna Shemaron, kuna huyu Chasambi. Wachezaji wangapi?
Wengi hao watatu wanne.
Wanne hapa. Wanakuwa wanakosa mechi kwa sababu ya kwamba wanachomesha. Mpishi ni nani kwa hawa wachezaji? Ameajiriwa kwa kazi ipi? Hayo ndio matokeo ya wachezaji? Au hizo ndio fitness za wachezaji?
Kwa fai.
Timua. Timua.
Kwa amepigwa.
Timua tena asubuhi asubuhi. Tena ni pigo zito walilopata ndugu zetu.
Kwa ungekuwa kama wewe Fadlu ungemtimua,
Sasa pipi ya kumung'unya huko ya shilingi 300 si 200 ya nini huko?
ingekuwa zamani.
Muda mrefu sisi kama ametoka Gamondi na ubora wake, katoka Ramovic na ubora wake, sembuse huyu wa kumung'unya huyu. Huyu wa kumung'unya. Tena hahitaji mate mengi.
Chapu tu.
Asubuhi, yani mimi ningekuwa tungesema engineer, kama umetuchoka hii pipi hatuhitaji. Unaajiriwa asubuhi, unatumikia mchana, jioni kwako.
Bana, sasa cha mwisho sasa, ongea na mashabiki wa Simba ambao walikuwa tayari wameshajihakikisha kwamba wanakuwa mabingwa wa ligi kuu msimu huu.
Nafikiri kwanza mpaka sasa hivi tujaribu kupitia kwanza kwenye mahospitali. Maana najua kuna wengi wamepata pressure matokeo ya jana, kwa sababu wao ni watu wa kutembea na matokeo. Wao ni watu wa kutembea na matokeo, kwamba wana uwezo, wameimarika na wana uwezo, walitamka kauli nyingi.
Ni matokeo.
Kwenye ligi kuu hakuna timu ya kuwasumbua. Sasa nadhani jana walichokipata ndio kinastahili, lakini hali zao zitakuwa ni tete. Watakuwa wako mahospitali, wanakuwa madaktari wanahangaikia ni namna gani warudi kwenye hali yao sahihi. Sasa waandishi wa habari, kwanza tunaomba mtujuze wako salama au hawako salama. Sisi ni Watanzania, kama hawako salama tujue kama tunawatafutia machungwa, tunawatafutia nanasi, tunawatafutia kila aina ya matunda, na kama wanahitaji hali ya kuwapepea, sisi tupo tayari kwenda kuwapepea.
Ila ubingwa sawa.
Ubingwa wasahau. Mimi narudia tena, mimi nasema hivi,
Mpaka lini? Mpaka mwaka gani?
yani mwaka wa kusikia Simba anakuwa bingwa, wasikie Billnass na Nandy wameachana. Wasikie Billnass na Nandy wamefanyaje? Wameachana. Yeye ndo anaweza kawa bingwa.
Yaani Billnass na Nando akiachana tu.
Wakiachana, yeye ndo anaweza kawa bingwa. Labda na pia kwa mfano Jumapili wanacheza na Prison. Kama anaweza, mimi nawashauri mapema, kama anaweza watafute ukuta ambao ni imara, ambao unaweza ukadhibiti yani ile bonge jitu, bonge la jitu. Mimi nawashauri kabisa wakamtafute Masharavu, anaweza kajaribu kuwasaidia. Ila kama kwa ukuta ambao unaujua, haki ya Mungu, haki ya Mungu, mimi nawaambia, wamesafirisha msiba kutoka wapi?
Wanafunga. Na Prison. Na Prison.
Manyara, wanaoleta Dar es Salaam. Makaburi ya Dar es Salaam yako wapi?
Kinondoni kule.
Kinondoni. Ndio watu wengi maarufu wanazikwa huko. Basi msiba wake Jumatatu, Jumatano tujiandae kutoka watu wa Karume, Kariakoo, shughuli
Kwa wanafunga.
labda cheza Masharavu pale nyuma. Ila kama ukuta huu tunaujua, kama ukuta huu tunaujua,
Wanafunga na Prison.
ndugu yangu mimi niko hapa. Na ndio maana mimi nawaambiaga ndevu zangu ni za thamani kuliko klabu yao. Ndevu zangu ni za thamani kuliko klabu yao. Na mimi narudia tena, kama hawatafanya maamuzi ya kumchukua Masharavu akawa mmoja wa beki pale nyuma, amini tena nawaambia, Mimi nawaambia hivi, ukimwona Mashalavu anavyotingisha hivi titi titi titi, yale maziwa yake yana uwezo mkubwa wa kuzuia mipira kuliko akina Shemalon nani yule huku chini kuna Mohamed Hussein. Mimi nawaambia wasije kaanza kutafuta mchawi nani, wasije kaanza kutafuta mchawi nani. Tunawaambia mapema waanze kuziba vilaka panapoonekana panavuja, vinginevyo tarehe 11 msiba mwingine tunaubeba kutoka KMC. Na sisi wana Dar es Salaam hatuna shida kufunga siku mbili siku tatu kuomboleza, hilo sio tatizo. Tutaenda Kinondoni, tutamwimbia tulikupenda, ila Mungu kakupenda zaidi, matumaini yetu tutaonana ahera.
Bwana, shukrani sana bwana Uchebe.
Asante. Lakini kikubwa zaidi mimi nataka nisisitize, tarehe 8 sio mbali. Tarehe 8 majue kabisa, kama wanaamua kuandika barua bodi ya ligi TFF wawasaidie dirisha dogo hata la siku 10, waongeze watu wa kushindana na sisi, izi vyema.
Wajue mapema.
Lakini kama hawatalifanya hilo, wakijifanya wao ni jeuri, ni kiburi, wanajua kushindana na sisi, tarehe 8 ile dozi ya kwamba wewe mgonjwa utakunywa siku 5 mpaka siku 7 itaenda kuandikwa pale Benjamin Mkapa. Na hiyo siku endapo makolo wakifanikiwa kupata matokeo hata ya sare dhidi yetu, hata sare dhidi yetu, nasema wazi, waje wazinyoe ndevu zangu, wasiangalie thamani kwamba ndevu zangu zina thamani kuliko klabu yao. Watafute wembe wa shilingi 200, watafute kisu, watafute nini, panga, vyovyote watakavyoweza, waje wazinyoe ndevu zangu. Hata wakipata sare, hata wakipata sare tarehe 8 mwezi wa 3, waje wazinyoe ndevu zangu. Na sio kwamba washinde tu, mimi nawapa option hizi, wakishinda au wakitoa sare, waje wanyoe ndevu zangu. Ndevu zangu ni za thamani kubwa sana kuliko klabu yao. Hiyo siku naziweka rehani, wala isijalishe, na wasiogope, wasinisikilize hata nikisema samahani, wasisikilize maneno yangu, waishi kwenye kauli yangu hii ya sasa. Tarehe 8 wakipata sare au ushindi, waje wanyoe ndevu zangu. Tarehe 8 sio mbali. Nina ushauri mapema na washauri mapema, waandike barua bodi ya ligi na TFF kwamba tunaomba dirisha la usajili hata la siku 10, hata la siku 10, watafuta wachezaji watakaoweza kushindana na sisi. Kama ni ukuta huu striker na viungo hiyo hawa tunawajua, kina Ngoma, kina Aua, kina nani, mimi nawaambieni hazitapungua hata goli 5 pale. Huyu kocha mpya anayekuja.